Kupata kuna mapungufu katika kusimamia masurufu na thamani ya shilingi, kwamba TANESCO yenyewe pia wanawapa watu mikataba, wakiwapa mikataba watu wakishindwa kuitekeleza mikataba wanatakiwa walipe fidia, lakini wao baada ya kuenda kuchukua ile hela kutoka kwa wale walioshindwa, wazabuni walioshindwa kutekeleza mikataba, wao wanakaa kimya pembeni. Je, nani anaweza akatushawishi kwamba hakuna harufu ya rushwa katika mtazamo wa namna hiyo? Kwamba wewe TANESCO ukishtakiwa unaenda unalipa fidia, ila wao wakishindwa kumeet zile conditions za mkataba, wewe unaenda kwaje? Wewe unatakiwa ukawalipe. Haya, lingine TANESCO akashtakiwa kwamba si waliwaondoa wazabuni kinyume cha taratibu na kusababisha rufaa. Hilo linaendana na lile ambalo nimesema walitoa mikataba feki. Lakini sasa unamuondoa mzabuni, anaenda anakata rufaa. Akishakata rufaa kwa kutumia ile kuna mfumo wao wa kubidi siku hizi. Ukimuondoa mzabuni akikata rufaa, inaona kwamba kwanza zoezi zima linaanza upya yani. Kwa kutumia sheria ya manunuzi ya serikali inabidi process nzima ianze upya. Kwa hiyo mtapoteza muda, value for money itapotea, ile cost yote inaenda kumwangukia mlaji. Nije kwenye ushauri, ili niwape muda pia wa kuuliza maswali. Kwenye ushauri sasa, kama nilivyosema, tunataka tufanye hii nchi iweze kuendeshwa, especially kwenye haya mashirika ya umma ambayo yanatutia sana namna hii na serikali inakimbilia kwenda kuyabeba. Ushauri nimetoa ushauri kama aina 4 au 5 ambao nitaomba muwafikishie Watanzania. Wa kwanza, tunasema sisi Chadema kupitia Bunge la Wananchi tunataka ufanyike uhakiki kwanza wa haya madeni ya mashirika mawili. Ndugu zangu, 5.8 trillion, nimezungumzia 2.8 na 2.9, ni almost 5.8 trillion. Budget ya mwaka huu ambao tunaizungumzia ni 41.3 around trillion. Fanya tu hata 40 trillion. Na ile fanya kwamba hiyo 5 trillion ambayo jamaa wamehamisha tuende kulipa sisi wananchi, 5 trillion kizidisha mara 8, ina kwamba mashirika mawili tu yamechukua almost, ukichukua 40 gawanya kwa 8, 1 over 8 I think of ya budget. Au ni mashirika mawili tu yani. Kwa hiyo tunataka kabla ya kuhamisha haya madeni ya taasisi kwenda kuwa kwenye deni la serikali, ifanyike forensic investigation. Deni moja baada ya lingine, na kupitia kamati ya bunge, japokuwa bunge lenyewe kama tunavyojua ndugu zangu ndio hivyo, lakini bunge lilopo huko bungeni, kamati yao ya nishati iende ipeleke wananchi waambiwe kwamba haya madeni ni yapi ambayo yanapelekwa kwenda kulipwa kwa kodi zetu. Kwa forensic investigation, tena na independent auditor kabisa ikiwezekana. Inawezekana CAG wakasema huyu ni hapa hapa kwetu. Lakini tuna uhakika kwamba wananchi wakipiga kelele, na hizi kelele tunazungumza hapa, tukiendelea kuzipigisha kelele zaidi, forensic investigation itafanyika, kwa sababu hatuwezi kwenda kuambiwa tukalipe almost 180 ya budget ya nchi kwa mashirika mawili, alafu watu hamna aliyewajibishwa, watu wako ofisini mpaka kesho, nothing is happening, hatuwezi. La pili, kama nilivyosema, hatua zichukuliwe kwa waliohusika na ubadhirifu wa kiutendaji na sio kuwahamisha kazi. Tunakumbuka huyu aliyopo saizi katibu mkuu wa hii wizara, wakati anafukuzwa na Magufuli mwaka 2017 nadhani, aliondolewa pale kwa mkurugenzi wa TANESCO. Alipewa kashfa kwamba mojawapo ya kashfa ilikuwa kwamba manunuzi ya TANESCO yalikuwa yanapitia kwa mke wake. Sasa sisi hatutaki mambo mtu ameambiwa kwamba anakuja kwenye public ya tunaambiwa makosa yake na nini, kesho anahamishwa ofisi. Sasa hii taratibu ya kuhamisha mtu amekosea mahali anahamishwa inaendelea kuendeleza uzembe kila siku. Watu hawachukuliwi hatua, wakati kuna Watanzania mamilioni ambao au kwa maelfu ambao wanaweza kufanya hizo kazi. Sio kwamba is very specific. Tuna maengineer wetu ambao wanaweza kufanya hizo kazi. Wenzetu wameendelea kwa sababu ya kuwa strict kwenye mambo kama haya. Merit inatumika kumpata mtu wa kufanya kazi fulani. Sio lazima wale ambao unasema huyu nikimuita ofisini atanipigia magoti. Tukienda kwa namna hiyo hatuwezi kufika. Suggestion ya tatu, au ushauri wetu wa tatu, tunataka mashirika hao yajiendeshe kibiashara na siingiliwe kiutendaji, ila wapewe vipimo vya ufanisi vya kila mwaka. Kwa mfano sasa hizi tunagundua mkurugenzi wa TANESCO, mkurugenzi wa TPDC huwa wanateuliwa na rais. Lakini bodi pia inawekwa pale, inateuliwa na rais. Lakini hawa watu kuwekwe mfumo, hata kama wanateuliwa, kuwa na iwe ni competitive based. Kwa mfano inaundwa kama ni kamiti ya kitaalamu inapeleka majina hata mawili au matatu kwa mteuzi, the same kwenye bodi. Kwa competence au by merit ambayo itakuwa pale, watapewa na key performance indicator zao, bana tunakupa shirika liko hivi na hivi. Na hili jambo nitawarudisha nyuma. Wakati ATCL anapewa mkurugenzi aliyopo saizi, tulilipigia kelele sana kwa sababu bodi ya ATCL iliitisha tenda ya kuomba wapewe mpango kazi wa kibiashara. Yaani watu wameteuliwa, mkurugenzi yuko pale, sijui na bodi ipo, lakini ikaanza kuomba Watu waiandalie mpango kazi wa biashara. Sasa unamteua mtu hajui hata chochote anaweza kuifanya hiyo shirika. Sasa tunataka wateuliwe watu ambao wanajua thamani ya value ya biashara ya mashirika na wapewe pia kwamba bana wewe kila mwaka mwisho wa mwaka tunakujaji. Kwa mfano sasa tuna umeme tunapiga tusia tu porojo. Porojo zitawekwa. Hizi porojo ambazo hata juzi nimemsikia mkurugenzi wa shirika Kiara anazungumza, tumeshazisikia zaidi ya miaka 20. Oh, tunaenda kwenye gesi ya huku, tunaenda tunaacha hii, tunaenda pale, ambao sasa tumeambiwa mara siku na nini, wameacha sasa hizi mambo ya maji. Tuko tunarudi kwenye LNG sijui. Kesho akiondoka atakuja mwingine naye atakuja naye na ataacha pale alipoachia mwenzake, atatupeleka kwenye mradi mwingine. Sasa hatuwezi kuendesha namna hiyo. Na ndio hoja yetu ya nne. Tunasema kwamba mipango mikakati, strategic plan ya mashirika yasibadilishwe badilishwe depending kwa management au watu waliopo. Shirika likiandaa mpango mkakati wake ukipitishwa na board of directors, kama ni wa 10 years, ukienda wizarani, wizara hiyo ni kazi tu ya kumtafuta mtu kwamba bana, sisi mpango mkakati wetu ni huu hapa, wewe washindanishwe wataalamu kwenda kuoperate haya mashirika kwa mbinu gani watazitumia kuyaendesha haya mashirika. Wasishindanishwe kwa vigezo kwamba wale ukija pale utaenda kukopa wapi ili uendeshe shirika. No, no, no. Tunataka mtu anaambiwa TANESCO ina strategic plan ya 10 years hii hapa. Imetoka pale wizarani. Sasa wewe tuambie katika hii strategic plan unaenda utafanya fanyaje ili nchi iwe na umeme 24/7. Tungekuwa tumefika mbali sana. Huu umeme kama umeme sasa tuko giza hapa, tuna umeme hata tulipo hapa ndugu zangu. Lakini gesi hii ambayo tuliambiwa kwamba tungeuza umeme, ukisoma gazeti la 2013 la profesa nani yule alikuwa anapambana mambo ya gesi, yule mbunge wa Musoma anaitwa nani, Profesa Muhongo. Alituambia tungeuza umeme nje ya nchi mwaka 2013. Huu wa gesi. Huu wa gesi. Lakini sasa wenzetu wameupiga chini, sasa hizi tuko kwenye maji, sisi sasa tunaenda kuleta Waarabu waenda kwenye LNG, sijui. Na pendekezo la mwisho ambalo linatokana na mambo ambayo nisema kwamba impact kwenye kodi ya mambo. Serikali kama inatakiwa inavyohamisha hizi hisa, yes, we need to see cash transfer kwamba haya mashirika ambayo serikali inasema inachukua deni, cash transfer yake ambayo inaenda kuwalipa hawa watu tuione kwenye vitabu, isiwe tu ni bla bla za kwamba bana hawa bana tuta kule tutafanya tufanyaje, kwa sababu shida inayokuja unaondoa kwa karamu kwenye vitabu. Hawa watu kama wasipopewa hiyo cash, that means kwamba ile accountability pia ya management inayokuja inakuwa haipo pia. Kwa hiyo kitu ambacho tunakishauri pia kwamba serikali ilipie cash hisa inazoziongeza kwenye hao mashirika, kwa sababu imesema inaongeza. Alafu kishalipa cash kwa haya mashirika, haya mashirika yatengeneze mpango wa kuyalipa yale madeni yale. Wasituambie tu kwamba bana sisi tunachukua tunaweka kitu. No, no. Sio hisa si huko, na nimesema pale hisa za serikali kwenye TPDC zimebaki milioni 300, na kama labda wataongeza mtaji, na kwenye TANESCO zimebaki 1.4 trillion. Sasa watu waambie wawape keshi ya jamaa. Hawa jamaa wakishapewa hela wao ndio wakawalipe hawa na wapunguze deni kwenye vitabu vyao. Alafu waje na mpango mkakati kama taasisi wanaenda kulipa madeni yaliyobaki namna gani. Na kama wanataka kwenda kukopa wao kopesheke kibiashara kihalali, tuone kwamba kuna value for money wanapopewa hizi nafasi kwenye hizi taasisi. Kwa hiyo hilo ni pendekezo letu la tano na la mwisho. Niwashukuru sana sana.